Beta, twende.
Naitwa Joseph Diba, ninasimamia ushirikiano ya Compassion International na makanisa katika jimbo la Marsabit. Tuna miradi 14. Miradi ambayo inapatikana katika sub counties zote za Marsabit. Tuna miradi Moyale, North Horr, Maikona, katika Sagante Jaldesa tuna miradi Dribgombo, Goro Rukesa na Borwaro, na hapa Central tuna mradi hapa Milima Tatu, na pia tuna mradi huko Merille, Lontolio na Laisamis katika Laisamis sub county. Pia tuko na miradi Kor na Loglogo pamoja na Karare na pia eneo la Kurkum ukipita Kargi. So tunashukuru Mungu kwa sababu ametupatia nafasi ya kuweza kupigana na umaskini katika viwango tofauti tofauti. Lengo letu kama shirika ni kuwaondoa watoto umaskini katika jina la Yesu. Hiyo inamaanisha kwamba sisi ni shirika la Kikristo na tunapoenda kufanya kazi hiyo tunafanya tukiongozwa na mwongozo pia wa kiimani kuhakikisha kwamba watoto katika hali yao ya afya tunashughulikia, na pia katika hali yao ya hisia au emotional, social emotional tunasimama na wao kuhakikisha kwamba they get counseling support as and when they require. Na pia tunasaidia watoto kuhakikisha kwamba kila mtoto anaweza kuafikia lengo lake la kielimu anapotimia miaka 22 ambayo tunawaachilia watoto kwenda kujisimamia. Wakati huu tumekongamana hapa katika shule ya SKM na Don Bosco ili watoto wetu waweze kuwa na mashindano ya kandanda na volleyball pamoja na riadha. Pamoja na watoto kushindana, pia lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba watoto wetu wanatangamana hili katika siku za usoni tuweze kumaliza uhasama ambao unaletwa na tofauti ya ukabila. Watoto ambao tuko nao hapa wametoka kutoka jamii tofauti tofauti, na tunafurahi wanapolala pamoja, wanapokula pamoja na hata wanapocheza pamoja, kwa maana mambo hayo yanawaleta au watoto pamoja. Na imani yangu ni ya kwamba kizazi kijacho ambapo kitatokea na hawa watoto kitakuwa kizazi ambayo watu hawatakuwa wakibaguana au hawatakuwa wakilumbana kwa msingi wao wa kikabila. Pia kama shirika pamoja na makanisa ambayo tuko na uhusiano nao, tumepanga mikakati na mipango ya kuhakikisha kwamba watoto wetu hawana nafasi ya kuzunguka zunguka kwenye mtaa au nafasi ambayo watakaa nyumbani bila kufanya chochote. Hatuwahusishi katika mambo ya masomo kwa sababu wameshafunga, lakini sasa tunawasaidia katika mambo wanakuwa they keep themselves busy kwa njia ya michezo, na pia tumekuwa na Group counseling na kuna mingine pia watafanya group counseling na individual counseling ili tuweze kusaidia watoto kuweza ku deal with issues katika maisha yao ambayo professional counselors wanatumia. Pia kuna holistic curriculum ambayo tuko nayo ambayo inawasaidia watoto kuweza kufahamu miili yao na pia kuweza kufahamu na kuishi na wengine katika njia inayostahili na pia kuweza kuwasaidia watoto kujua vile ambavyo wataweza kuchagua their careers hata wanapoendelea na masomo. Jambo moja kuu ambayo imetufanya tuwe na watoto wakati huu katika miradi na pia katika mchezo kama huu ni wakati kama huu ni wakati ambapo watu hufanya ukeketaji ya wasichana kama wameficha. So sisi kama shirika pamoja na makanisa ambayo tunashirikiana nao tumesema kwamba hatukubaliani kamwe na ukeketaji wa wasichana. We are keeping our girls busy ili tuweze kumonitor watoto mahali walipo na ni nini ambavyo wanafanya ili mtu yeyote asichukue fursa hiyo kuwatendea wasichana jambo ambalo hawafai kufanyiwa. Na pia we are keeping our boys busy ili wasipate nafasi za kurandaranda mtaani, ili tena tuweze kuwaepusha na mambo ya kama vile madawa ya kulevya na mambo mengine ambayo hayafai katika maisha ya watoto wetu, tukiwaongoza katika mwongozo ambao unaelekezwa na msingi wa imani yetu.
Maybe utani.
Asante sana kwa swali hilo. Kile ambacho ningetaka kusema ni kwamba vijana na watoto wetu ndio watakaoweza kubadilisha historia hii. Watoto wengi hawajui hata mambo yao ya mambo ya kikabila. Mtoto ni mtoto. Mtoto anamuona kila mtu, kila mtoto mwenzake kama mtoto na wala hawamuulizi mtoto kabila yake na jambo kama hilo. Kile ambacho tunaweza kufanya ni ya kwamba vile ambavyo sisi kama shirika tumeweza kutumia mchezo kuwaleta watoto pamoja ili waweze to appreciate wale ambao ni wanatoka kutoka jamii tofauti na wao. Hivyo ndivyo pia naomba serikali ya kaunti, viongozi wetu pia wa kisiasa waweze kuzingatia jambo hili, ili tuseme watoto wa Northern Constituency na watoto wa Saku Constituency wawe na tournaments. Alafu pia wanapomaliza hapa waweze, wale ambao watashinda pia waweze kushindana na wale wa Laisamis Constituency na Moyale Constituency ili watoto pia wapate nafasi ya kutembelea sehemu tofauti tofauti katika jimbo letu ili waweze kuona kwamba hata wale wengine ambao pengine hawajatangamana nao hapo mbeleni pia ni watu kama hao, ni watu ambao wanapenda watu ambao wanaweza kukaa pamoja kufanya kazi. Mchezo haswa kandanda na voliboli inaweza kuwa jambo ambalo linaweza kuleta vijana pamoja, kwa sababu vijana wengi wanapenda mchezo wa mpira na wanapocheza pamoja they appreciate each other na wanaweza kuishi pamoja vizuri.
Asante.